Mtu ambaye yuko hapa mbele yenu ni Pastor Dominic, Nabii Kiboko ya Wachawi, na awali ya yote ninaomba nichukue nafasi kumshukuru Mungu. Lakini pia pili, kabla sijaendelea sana, ningeomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Kwangu mimi Tanzania ni kila kitu. Nina maeneo mawili tu ambayo yananivutia sana. La kwanza ni mbinguni, la pili ni Tanzania. So as I'm excited kuwepo mbinguni, I'm also excited kuwepo Tanzania. So kama ambavyo inanivutia mbingu, inaheshimu mbingu, naitamani, as long as I do the same, lakini pia Tanzania kwangu imekaa kwenye moyo wangu. Lakini liko jambo ambalo limenifanya niwepo kwenye yachi leo, na kabla sijaliongelea niweke some records sawa. Na rekodi ya kwanza ambayo tunaiweka sawa leo ni Alhamisi. Rekodi ya kwanza tunaiweka sawa, hii ndio press ya kwanza tunafanya kwenye yachi. Kwa mantiki nyingine, press yenye akili, press ya kiwango, press ya gharama kubwa ambayo tunaifanya hapa. Na tunaifanya hapa kwenye yachi kwa nini? Kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, nimependa habari hii iwafikie watu duniani kote, lakini ikiwa ina standard, ikiwa imekaa kwenye mazingira mazuri. Kwa nini? Kwa sababu bila hao wanaonitazama sasa hivi, mimi sipo. There is not a pastor, there is not a prophet without sheep. Hakuna mchungaji bila kondoo. Kwa hiyo kwangu mimi, wale wanaonitazama, haijalishi watacomment nini, haijalishi wataongea nini, mwisho wa siku mimi nawapenda na ni wa thamani sana kwangu. We ambaye hii clip inakufikia, trust me, haijalishi unakasirika, unafurahia, unacheka, una comment positively, negatively, lakini we bado ni wa thamani, ni mtu muhimu sana kwangu. However, we are not perfect. Sijaja hapa kama mtumishi ambaye ni naishi mbinguni, mtu niliyekamilika. Never, we still have, tuna madhaifu, tuna mapungufu, lakini niseme yale hayafichi ule ubora tulionao, hayafichi yale mema na mazuri ambayo Mungu ametusaidia kuyafanya. Kwa hiyo tumeweka presi kwenye yachi kuonyesha kwamba wasikilizaji, watu wanaokuja kanisani kwetu ninawathamini, siwachukulii watu wa chini ambao wanahitaji vitu vya kurash, ambao wanahitaji mazingira ya chini sana. Ninawaona ni watu wa viwango, nawaona watu wanaoheshimika, watu wanaostahili, ili kabla hawajapata taarifa tuwape taarifa kwenye mazingira ambayo yatavutia macho yao na yatavutia masikio yao. Kwa hiyo nina uhakika kwamba baada ya mimi, kwa sababu mimi ndo prophet wa kwanza, sio Tanzania tu, nahisi ni kama duniani, kwa sababu duniani sijawahi kuona mtumishi aliyefanya press kwenye yachi. Kwa hiyo nina uhakika kwamba baada ya hapa, ndugu zangu watakaofuata wanapotaka kuita waandishi wa habari watawaita kwenye eneo la hadhi, watawaita kwenye eneo la heshima, kwa sababu unapowaita kwenye eneo la heshima, na wao pia unaongeza kitu fulani ndani yao, unaongeza kitu fulani kwenye kazi yao. So mimi niliamua kuwa kwenye yachi kuongeza thamani kwa waandishi wenyewe. Lakini tatu, ambayo ndio imebeba point ya msingi sana ambayo tutakuwa nayo leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa tuna mkesha. Tuna mkesha mkubwa sana utafanyika kanisani Buza. Kwa wale ambao hawapajui kanisani kwetu, utachukua usafiri kuelekea Buza. Utafika Buza, kituo kinaitwa Buza kwa Lulenge. Ukifika kwa Lulenge, ukimuuliza bodaboda yoyote kwa Nabii Kiboko ya Wachawi, utafika bila kuwa na wasiwasi. Na huu mkesha utaanza saa 2 kamili usiku. Na nilipewa taarifa na baadhi ya wasaidizi wangu kwamba watakuwepo na baadhi ya waimbaji maarufu watakuwepo pale. Miongoni mwa waimbaji tuliprefer kuwa na Christina Shusho ambaye ataperform live. Lakini mimi niseme hivi, I believe kwenye gospel, kwa wale ambao wamefika kanisani kwangu, hakuna mtu anayeweza kuimba zaidi yangu. I'm a good singer, I'm a good entertainer. Mungu amenipa sauti na amenipa akili kwenye swala pia la uimbaji. Kama unabisha, usibishe umekaa nyumbani.
Fika kwenye eneo la tukio Ijumaa saa 2, and then we mwenyewe utatoka na majibu kwamba huyu mtu Mungu amempa kitu gani. So nikirudi kwenye main point, mkesha huu ni wa nini? Hauji kusinzia, hauji kupiga picha kanisani. Pale ni kanisani na anakaribishwa mtu yeyote. Ninakaribisha mabibi, wazee, mabinti, vijana, mtu wa kaliba yote, maskini, tajiri. Normally nimesikia watu wakisema Prophet Dominic ana gharama kubwa sana kwenye huduma yake. Nafikiri hili nitalizungumzia baadaye, lakini niwaambieni kweli, ibada zangu zote hakuna mtu anayechajiwa kiingilio kanisani. By the way, nina kanisa ambalo halina milango. Kanisa liko wazi, unaweza ingilia popote. Kwa hiyo hatuna gharama yoyote, ila kanisani tuna kitu kinaitwa sadaka. Wako watu ambao watazungumzia viingilio ambavyo vimekuwepo, gharama ambazo zimekuwepo kwa ajili ya watu kuniona ofisini. So niseme hivi, kuna huduma ofisini, kuna huduma kanisani. Unapohitaji huduma ofisini nitakuelewesha baadaye, lakini unapohitaji huduma kanisani it's free for everyone. Prophecy in the church ni bure kabisa, ili mradi tu Zaburi anasema nyumbani kwa Bwana usiingie mikono mitupu, kwa sababu ukibeba sadaka utakuwa umefanya jambo la maana. Sasa mkesha huu ni mkesha wa nini? Mmebeba mambo mawili. Jambo la kwanza utakuwa ni mkesha wa kuombea viongozi wanaofanya vizuri nchini. Mimi ni mwananchi kama alivyo wananchi wengine. So hawa viongozi wanapohudumia wananchi wengine means hata mimi mwenyewe wananihudumia vile vile. Kwa kwangu mimi kiongozi wa kwanza anayefanya vizuri hapa nchini ni Rais Samia. Kwa ndio maana unaona nimewaita wadada, nimekaa nao hapa, wanamwakilisha mama. Ya, sijui nadhani kama mnanielewa vizuri. Nadhani hata wakati wao wanakuja walikuwa wajua wanakuja kwa nini. Lakini hawa mabinti wadogo zangu, watoto wangu wa kiroho walioko hapa nimewaita kwa sababu wanamwakilisha mama. Rais Samia kiukweli, pengine hakuna mtu aliyedhania kwamba tunaweza kuwa na rais mwanamke ambaye akavaa viatu vya wanaume.